Kwa Bwana Erick Matungwa Kabendera. Kumekuwepo na taarifa kupitia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu taarifa za kukamatwa na kuhojiwa kwa Bwana Erick Matungwa Kabendera ambaye ni mwandishi wa habari kuhusiana na utata wa uraia wake. Idara ya Uhamiaji ni chombo kilichopewa dhamana ya kusimamia na kutekeleza sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357 rejeo la 2002. Idara ya Uhamiaji inayo mamlaka ya kuchunguza na kuthibitisha uraia wa mtu yeyote anayetiliwa mashaka baada ya kupokea taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali. Jukumu hilo la utambuzi wa uraia limekuwa likitekelezwa kwa mtu yeyote kwa mujibu wa sheria tajwa hapo juu bila kujali dini, rangi, kabila au wadhifa wa mtu huyo katika jamii. Idara ya Uhamiaji ilipata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kuhusiana na utata wa uraia wa Bwana Erick Kabendera. Baada ya idara ya kupata taarifa hizo, ilianza kuzifanyia kazi. Hata hivyo, Bwana Kabendera mwenyewe alikuwa hajawahi kuhojiwa kuhusiana na uraia wake kwa kutokufika katika ofisi yetu kwa kuhojiwa. Tulikuwa tukimtumia taarifa afike, alikuwa hafiki, alikuwa anatukimbia, kwa hiyo tukashindwa kumhoji. Kwa kuwa hakufika ofisini kwetu, pamoja na kutumia wito mara kadhaa wa kumtaka afike katika ofisi zetu kwa mahojiano, ndio maana sasa idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi iliweza kumtafuta na hatimaye kumkamata, na ameweza kukamatwa na tumeweza kumhoji. Ieleweke kwamba uchunguzi wa utata wa uraia umekuwa ukifanyika kwa watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri. Hivyo suala hili limeibua hisia kwenda kwa sababu huyu ni mwandishi wa habari. Idara ya Uhamiaji imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo hili swala sio geni. Mwisho, idara inatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano na taarifa mbalimbali kwa masuala mbalimbali yanayohusu mambo ya uraia na mambo mbalimbali ya kuhusu uhamiaji ili kuweza kuilinda nchi yetu. Labda nimhakikishe kwamba Erick Matungwa Kabendera hajawahi kukamatwa. Hajawahi kukamatwa. Hii ni mara ya kwanza kumkamata. Hajawahi kukamatwa. Hajawahi kukamatwa. Swali la pili kwamba iko Central tutatumia muda gani? Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu kwamba swala la uraia huwa inategemea na ushirikiano wako. Tukikuita ukaja tukahitaji tunavyovitaka, uchunguzi huo unakwenda mapema sana, tunamaliza mapema sana na tunatoa majibu kwamba huyu ni raia au sio raia. Lakini kama utakuwa mwenyewe hupi ushirikiano, swala hilo linakwenda muda mrefu sana, kwa sababu wakati mwingine swala la uraia linavuka mpaka mipaka, linakwenda mpaka nchi nyingine ambayo labda unatumia wewe ni wa nchi fulani, kwa hiyo linavuka mpaka mipaka, kwa hiyo linatumia muda mrefu sana. Lakini kama mhusika akitupa ushirikiano, huwa linaisha mapema sana. Kwa hiyo Bwana Kabendera ndo tumeanza kumhoji. Kwa hiyo ni lini tutamaliza inategemea naye kutupa ushirikiano. Akitupa ushirikiano tutamaliza mapema sana. Swali la tatu, tumegundua nini mpaka hivi sasa? Mpaka sasa hivi tu tumechukua maelezo yake na taarifa ambazo tulikuwa tumekusanya ili tuanze uchunguzi. Ila kuna baadhi ya vitu tulikuwa tumemuomba atuletee. Ameahidi atatuletea leo. Kwa hiyo kama atakuwa ametuletea itaturahisishia sana sisi kwenye uchunguzi wetu.
Kuna mwandishi.